Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, tukitoka Nairobi tuelekee kaunti ya Uasin Gishu. Kaunti ya Uasin Gishu inapigwa kurunzi kwa kuanzisha miradi mikubwa inayogharimu mabilioni ya pesa, ila miradi hiyo imekosa kukamilika huku hatma ya miradi yenyewe ikiwa haijulikani. Ndio maoni ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhasibu wa fedha za umma ambayo imemhoji gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bii kuhusu kukwama kwa miradi tofauti tofauti katika kaunti hiyo. Elvis Kosgei anaarifu kwa kina.
Ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Moses Kajwang', wametaja ujenzi wa uwanja wa 64 Stadium, hospitali ya Ziwa Level 5, hospitali ya Turbo 4 kuwa baadhi ya miradi iliyoanzishwa miaka kadhaa iliyopita na iliratibiwa kukamilika, ila hamna matumaini wala majibu kuhusu muda utakapokamilika.
Must make sure that there's value for money on all the projects you undertake. You must make sure that everything is done within the law. And if you think that things or decisions were made outside the law, it is your responsibility, it is your duty.
And unanswered, you have said you don't know when. Finally, Governor, on these projects, there is no contractor on site. Does it mean that all these projects are going to stall? And there is a project, we didn't go to Turbo. When did Turbo Hospital start?
Kwa upande wake, Gavana Bii amemnyoshea kidole cha lawama mtangulizi wake seneta wa kaunti hiyo Jackson Mandago, akiongeza kuwa kaunti yake haina fedha za kutosha za kukamilisha miradi hiyo.
From the document, 202.5 billion is unforeseeable at the moment. But there will be a lot of budgeting and we'll be looking for some funding, hopefully from the national government or from NGOs or wherever.
Vilevile amekosa kujibu kamati hiyo kuhusu lini miradi hiyo hasa hospitali ya Ziwa Level 5 iliyoanzishwa miaka 10 iliyopita itakapokamilika. Kamati hiyo sasa imetaka tume ya kupambana na ufisadi EACC kuangazia miradi ya kaunti hiyo na kufanya uchunguzi wa kina kubaini ukweli wa mambo.
What we have seen in Uasin Gishu. Starting with 64 Stadium, a project that was initiated several years ago, it should have already been delivered.
So it demoralizes most of our athletes, sportsmen and women in this country. This project was supposed to be 1.1 billion completion by 2021. It's unfortunate that we are being told it is 70%, but ule mtu hata amejenga kiosk, this is not 70%.
Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu matumizi ya fedha katika kaunti ya Uasin Gishu ndipo anachukua mapumziko mafupi. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.